Habari, mimi naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mambo yote ya mitishamba, dawa pamoja na tiba. Karibu sana sana kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama video hii ya huu mmea wa kifauongo, na kuomba usubscribe ili uweze kupata taarifa zangu za tiba ambazo nitakuwa nazitoa hapa na madarasa ambayo nayafundisha hapa. Madarasa haya hayachagui iwe wewe ni Mkristo, Muislamu, hayachagui dini. Madarasa haya yanamhusu mtu yoyote anayeamini katika tiba ya asili na katika mambo yote ya kiasili. Kama unavyouona huu hapa unaitwa kifauongo, kwa jina lingine unaitwa Mimosa pudica. Mimosa pudica ni mmea ambao ni sensitive sana na unatumia mionzi ya jua. Mmea huu ikiwa ni asubuhi kabla jua halijazama unakuwa umelala. Mmea huu jua likiwaka ndipo na wenyewe unaamka. Kwa hivyo asubuhi jua halijachomoza huwezi kukuta huu mmea ukiwa umechanua. Na jioni jua likizama mmea huu huwa unalala na kujifunga. Kwa hivyo huu mmea unatumia nishati ya jua kwa ajili ya uhai wake, na pia usiku huu mmea huwa unalala. Kwa hivyo huu mmea kwenye mambo ya tiba na pamoja na mambo yote ya kiasili tunaotumia kama ni mmea wa kiroho, ambao mmea huu una nguvu kubwa kwenye masuala ya kiroho, hasa masuala ya mahusiano na masuala yote ya kinga pamoja na masuala ya biashara pamoja na nyota. Kwa hiyo huu mmea unaingia sehemu nyingi sana za tiba na tiba ya kiroho. Unafanya tahajia ya kila aina kulingana na uhitajio wako. Kama unahitaji kumshika mpenzi, basi mmea huu unahusika katika kutengeneza limbwata. Limbwata ambalo nitakufundisha hapa ni limbwata la mmea wa Mimosa pudica au mmea wa kifauongo, wengine wanaoita shuntama. Kuna majina mengi kulingana na maeneo uliopo na wahusika au watu wanaoita majina tofauti. Utauchuma huu mmea, utauchuma majani yote utauchuma, na kabla ya kuuchuma huu mmea una masharti. Mmea huu una masharti mengi. Sharti la kwanza, unapoenda kuchuma huu mmea lazima uende na nafaka. Kama hauna nafaka utaenda na udi. Utaenda na udi mbili kwa sababu ya kwenda kuomba viumbe. Huu mmea unasimamiwa na viumbe wa kiroho, viumbe ambao wako katika huu mmea wanausimamia kwa ajili ya kuulinda. Ukifika hapo kwenye huu mmea unauchuma ukiwa jua halijazama. Usiuchume huu mmea ukiwa umelala. Hakikisha unauchuma huu mmea ukiwa umechanua, kuanzia mida ya asubuhi saa 3, saa 4, na jioni unatakiwa uchume kuanzia saa 10, saa 11. Huu mmea una masaa ya kuchuma. Huu mmea jua likiwa limewaka katikati kuanzia saa 7, saa 6 usiuchume. Unachuma jua linapokaribia kuzama, masaa yale ya machweo. Kwa hivyo huu mmea utauandaa kwa kuanika. Utapomaliza kuuchuma, utaomba nia yako kwenye huu mmea, utaenda nao nyumbani, hayo majani utayachuma. Hakikisha unaochuma vizuri, maana huu mmea una miba. Kwa hiyo unauchuma kwa ustaarabu vizuri, utaondoka nyumbani, utaenda kuanika kwenye kivuli. Majani yake yakishakauka, huu mmea utautwanga. Hakikisha unapata unga wake mlaini. Unga hakikisha unatwanga vizuri, unapata unga wake. Unga utakuwa unautumia kwenye matumizi ya Kumshika mpenzi katika tendo la ndoa na katika kumshika mpenzi kwenye chakula na pia katika kumshika mpenzi kwenye mafuta ya kupaka ambayo utakuwa unapaka mafuta mwilini kwa kunuia manuizi yako ya kumshika mpenzi na kumtaja majina yake vizuri kwa upendo na kwa upole. Kwa hivyo huu mmea kazi yake ndiyo hiyo kwa upande wa limbwata, lakini una kazi nyingi sana, una sifa nyingi na una kazi nyingi. Kwa hapa nitakuelezea hii kazi yake moja kwa ajili ya limbwata. Kwa hivyo kautumie kwa ajili ya kutengeneza limbwata lako, mshike mpenzi, mkamate kweli kweli, akamatike. Kwa hivyo nimekufundisha huu mmea ukautumie kwenye mahusiano. Utakuja na madarasa yake mengine kwa ajili ya mambo mengine ya kibiashara na kwa ajili ya kusafisha nyota. Ila kwa sasa hivi kautumia kwa ajili ya kutengeneza limbwata. Na pia vile vile unaweza kutumia kuchanganya na asali ukapaka mpaka sehemu zako za siri kwa kutumia asali. Pia inaleta energy na nishati nzuri kwenye mahusiano na kuleta upendo na maelewano. Ukiwa unatumia miti, hakikisha unatumia ukiwa umeachilia vinyongo. Usitumie hii miti ukiwa una kinyongo. Unatumia ukiwa umeachilia. Usiwe na hasira, usiwe na chuki, usiwe na kisirani, usiwe na nafsi yako inatakiwa kuwa nyeupe. Ili nguvu ya kiroho iweze kufanya kazi kukupa matokeo mazuri, unatakiwa uachilie. Hakikisha unaachilia kila kitu ili uweze kufanikisha jambo lako. Wengi wanakosea kitu kimoja. Unapofanya masuala ya kiroho, hutakiwi kuwa na kinyongo wala hasira. Kwa nakuomba uachilie kila kitu ili uweze kazi yako vizuri na uweze kupata matokeo mazuri. Hapo sawa, nadhani umenielewa maelekezo yangu haya katika matumizi ya huu mmea wa kifauongo au Mimosa pudica. Kwa wale ambao uko nje ya nchi, uko mikoani, sehemu yoyote ambao wewe upo, huduma inakufikia. Na pia mimea hii na dawa hizi mimi ninazo. Ikiwa wewe unahitaji kutengenezewa limbwata ambalo nitakuunganisha na miti mingine na vizimba vingine, na pia kukuongezea nguvu ya kiroho na nguvu ya mizimu, basi unaweza kuchukua namba yangu ya simu kuwasiliana nami kwa kubonyeza alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ni namba napatikana kawaida na WhatsApp. Utaweza kuwasiliana nami kwa ajili ya kupata hii huduma ya tiba asili na kutengenezewa limbwata.